Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Taifa tuwe na hii miswada mitatu muhimu sana. Na katika eneo la kipengele cha kiutawala, Mheshimiwa Zitto amelisema na mimi namuunga mkono na naendelea kulisema. Leo tunashuhudia vyama vya siasa vikifanya mikutano. Leo tunashuhudia ndani ya hizi R4 wajumbe wa vyama vya siasa viwili wakisimama na kutoa maoni yao constructively. Hii iko ndani ya zile R4 za Mheshimiwa Rais. Kengele hata dakika moja haijaisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hizi R4 pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hizi R4 pia lazima tukubaliane tunapokwenda kushughulikia hii miswada mitatu, pasipo kuzitazama hizi R4 hatutakwenda popote. Na kwa nini nasema hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti? La kwanza, tunayo mifano ya wenzetu jirani, walipata katiba mpya, walipata tume huru ya uchaguzi na wakaenda kwenye maridhiano ya kikundi na watu wawili watatu tu. Lakini kwenye chaguzi tatu ambazo wamezifanya, sisi tumezifuatilia, tumeona wenyewe, hakuna chaguzi hata moja ilizaa matunda na wale watu wakatoka salama. Kwa hiyo swala sio kuwa na sheria, swala sio kuwa na katiba, swala lazima kama familia tukae pamoja, tuzungumze, turidhiane, tukubaliane, tusimame kama wamoja kuelekea kile ambacho tunakitafuta. Na ndani yake jamani, hizi R4, haya maridhiano hayako kwa wanasiasa. Neno la maridhiano ni kama falsafa ambazo leo tunaziimba na kuziota za kina Karl Marx kwenye social changes, ambazo leo mpaka leo ziko tunazisema. Lakini hata kwenye familia, mimi ni Mchaga, unakuta kule kwetu mtu akisogeza mpaka, mdogo na kaka hawaongei maisha yao, watoto hawaongei maisha yao. Vifungu vyote ili viwe na umuhimu na upekee wake, lazima viwe na msingi imara ambao hata tukienda kuvichambua vifungu hivyo tutakuwa na msingi wa pamoja na makubaliano ya pamoja. Na katika kuweka msingi huo, mimi nikatoa maoni yangu ya kuchukua zile 4R 4 kama sehemu ya msingi wa kuvijadili vifungu hivi kama angalizo kwa tume na kamati katika kupokea maoni yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije kwenye vifungu. Ukisoma kifungu cha 6 ambacho kimezungumzwa sana, na namshukuru kakaangu Zitto amekifafanua leo vizuri kama alivyokifafanua mara ya mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumze kwa dakika moja tu kwenye hili kwa sababu ni eneo ambalo na mimi na uzoefu nalo. Imezungumzwa kuhusu wakurugenzi wa halmashauri na dhana nzima ya kusimamia uchaguzi. Mimi nimepata nafasi ya kuwa mkuu wa wilaya kabla sijaenda kusoma. Na tunapozungumza wakurugenzi, hatuzungumzi mtu, tunazungumza taasisi ambayo ina miundo mbinu wezeshi kwa ajili ya uchaguzi. Na ndani ya ofisi ya mkurugenzi yuko ofisa ambaye anasimamia uchaguzi, na huyo ofisa amesoma, amepewa mafunzo ili
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.